Naam, bwana, issue ya DIAMOND Platnumz kupata sifa nyingi sana kutoka kwa mrembo CIARA huko Marekani, hususan ukizingatia kwamba DIAMOND bwana ana collaboration ambayo ameifanya na CIARA huko Marekani hivi karibuni. Ni jambo ambalo kiukweli limefanya Watanzania wengi sana wawe very excited na watu wengi sana wametoa sifa nyingi kwenda kwa DIAMOND baada ya kuonyesha ukali mbele ya mrembo huyu, mmoja kati ya waimbaji wa R&B maarufu sana duniani katika upande wa bara la Marekani na duniani kote, kwa sababu CIARA hakuna mtu ambaye amfahamu almost worldwide. Sasa CIARA katika albamu yake Deluxe Vision ya album ambayo inakwenda kwa jina la Sisi, ambayo ndio albamu yake imetoka tarehe 22, lakini Deluxe Vision inatoka mnamo tarehe 25. Kwa hiyo which means kwamba katika hiyo Deluxe Vision ya hiyo album ni kwamba humo kutakuwa na hiyo ngoma mpya ambayo inaitwa Low ambayo amefanya collab na DIAMOND Platnumz. Tunakumbuka kwamba DIAMOND hii sio mara ya kwanza kushirikiana na mrembo kutoka Marekani, maana awali alifanyaga kazi na mwanadada anaitwa Alicia Keys, mke wa Swizz Beatz. Kipindi kile alikuwa na ukaribu nao. Kuna moja kati ya ngoma ambazo DIAMOND alifanya kazi na Alicia Keys, ilikuwa ni collaboration, lakini this time around amefanya na CIARA the whole song. Sasa basi, CIARA amemsifia sana DIAMOND na peji nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Hata Wasafi wenyewe wakaposti hapa wakaandika kwamba bwana, baada ya kusambaa kwa video hivi karibuni ikimuonyesha mrembo CIARA akitumbuiza wimbo ambao DIAMOND Platnumz anadaiwa kushirikishwa kwenye ngoma hiyo, nyota huyo wa Marekani leo hii tena kwenye mahojiano na kipindi cha The Breakfast Club huko Marekani redioni ameeleza furaha yake kwa kufanya kazi na DIAMOND Platnumz katika wimbo uitwao Low. CIARA kwenye mahojiano hayo ameweka wazi kuwa ngoma hiyo itapatikana kwenye deluxe ya album yake inayokwenda kwa jina la Sisi ambayo itatoka siku ya Jumatatu tarehe 25, wakati tayari vision ya kwanza imeshakuwa pre-ordered mpaka sasa hivi. CIARA amesema mazito zaidi kwenye mahojiano hayo kwa kuwa amebarikiwa sana kufanya kazi na nyota huyo wa Bongo Flava, akiamini kuwa ushirikiano huo utaleta mafanikio makubwa na kukuza zaidi projekti yake. Aidha, ameonyesha shauku kubwa kwa mashabiki kusikiliza kazi hiyo mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao CIARA ameuzungumza pale Marekani katika redio maarufu tu ya Revolt Media, ambapo hawa bwana ndio katika hiyo redio ndio kuna hicho kipindi cha The Breakfast Club. So baada ya hapo ni kwamba watu wengi sana wamekuwa excited. DIAMOND mwenyewe pia amepost akaandika pale I'm excited, akamtagi CIARA, amepost hiyo video wakati CIARA anampakulia minyama pale studio katika kipindi hicho cha The Breakfast Club huko Marekani. Sasa wadau mbalimbali wamekuja pia kuzungumzia hili swala, ikiwemo Haja the Incredible naye akiwa kama mdau miongoni mwa wadau wakubwa tu wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, na yeye naye pia amekuja kulizungumzia hili swala akiwa amesema kwamba bwana, mambo mawili ya kushangaza kwenye interview ya CIARA aliyoifanya Breakfast Club masaa 3 nyuma ni kwamba kwenye interview ya CIARA Breakfast Club dakika 21 na sekunde kadhaa amemtaja DIAMOND Platnumz kuwa amemshirikisha kwenye wimbo wake unaokwenda kwa jina la Low uliopo kwenye Deluxe album inayotoka Agasti 25 mwaka huu. CIARA anasema kwamba I'm just so happy and I feel growth to me on this project. He's like so dope and the vibes. Ameandika hivi, amezungumza hivyo CIARA akiwa anamaanisha kwamba ana furaha kubwa sana na anahisi amepata ukuaji mkubwa kwenye project hiyo, na amemtaja DIAMOND kuwa ni mtu noma sana mwenye vibe. Unaelewa eh? Hizo ni sifa ambazo CIARA ameziweka au amezisema kumuhusu DIAMOND. Hakuishia hapo, CIARA akasema kwamba DIAMOND alitakiwa afanye interview. Okay, kitu kingine ni kwamba DIAMOND alitakiwa afanye interview The Breakfast Club wiki moja kabla ya CIARA, lakini hajaenda. Ameenda CIARA leo. Wakati CIARA anamzungumzia DIAMOND, DJ Envy akasema kwamba he was supposed to come last week ila hakwenda. Yani kwamba DIAMOND alitakiwa aende pale kwenye Breakfast Club lakini hakwenda wiki iliyopita. Sasa hatujajua sababu ni nini, mwenetu amedevela hiyo opportunity ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ni opportunity nzuri, kwa sababu hii The Breakfast Club ni moja kati ya vipindi ambavyo vinaojigi mastaa tu. Yani kama mtu aeleweki pale ahojiwi. Breakfast Club ukizungumzia ma celebrity wote unawajua wako very excited wakiitwa pale kwenda kuhojiwa. Sasa hatujajua kwa nini DIAMOND hajaenda, lakini okay, tutalifuatilia hilo, tutakupa full detail au nitasimama mwenyewe mbele ya kamera kukuelezea kitu ambacho kimetokea kupelekea DIAMOND kuto kuhudhuria katika hiyo The Breakfast Club last week.
Lakini kwa mujibu wa Haja hapa akasema kwamba kwangu mimi matukio haya mawili yanamaanisha ukubwa wa Diamond Platnumz ulivyosambaa kwa kiasi kuliko tunavyodhania. Hivyo basi The Breakfast Club tunayoililia wadau na mashabiki wa mziki, yeye Diamond ametajwa pale. Lakini pia vile vile wanamlalamikia kwamba last week alitakiwa awepo katika kipindi hicho, lakini hakwenda. Umeona bwana, hatujajua kama kawavimbia au labda alipata dharura. Nimesema kwamba tutalifanyia kazi hilo, tutawaleteni details zaidi. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa mujibu wa Haja hapa akaendelea kusema kwamba Diamond ni genius sana, sidhani kama ni mwingiliano wa ratiba. I think ni kwamba amewaza, ameshafanya interview nyingi sana na hapa inapaswa ajipe muda. Hongera sana Mtandale Diamond Platnumz, shout out to Wahida Traveler. Okay, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hii ni kwa mujibu wa situation jinsi ilivyo, na Haja hapa ameposti mpaka video akiwa anaelezea. Nadhani tuna dakika kama moja hapa, nataka usikilize pia alichokizungumza Haja the Incredible.
Tangu maskani nimetoka kutazama interview ya CIARA Breakfast Club ya kwake DJ Envy, Shama in the Gari pamoja na Lauren. Kwenye interview ndani ya dakika ya 21 sekunde kadhaa, CIARA wakati ana promote ujio wa album yake na anawataka watu waende ku pre-order, akasema kwenye album kuna ngoma inaitwa Low, amemshirikisha DIAMOND Platnumz, na akaweka wazi kabisa Diamond ni msanii kutoka Africa, actually Tanzania.
This song called Low featuring DIAMOND Platnumz that I want to play you guys a video before I leave out of here if I can.
Yes.
It's rough, but I want to show you. I'll show you guys both videos.
Okay.
But I'm
Yeah, so huyu ni CIARA hapa alikuwa anaelezea kuhusiana na project hiyo ya DIAMOND Platnumz ambayo amefanya naye katika wimbo unaokwenda kwa jina la Low, wimbo ambao nadhani hata wabongo nadhani sasa hivi watakuwa wanausubiri waone kile ambacho Diamond amekifanya, maana mpaka CIARA amemwaga sifa namna hii, this means kwamba humo ndani hata wenyewe wa Marekani wameshangaa.
Hawa mapresenter ambao tunawaaminia duniani wakubwa, na kulikuwa na noise kwamba bwana Diamond sio rahisi yeye kufika pale kwa vitu vingi ambavyo watu walikuwa na mention. DJ Envy akawa amezungumza, ameingiza maneno pale katikati ya huo mjadala akasema he was supposed to come last week kwenye Breakfast Club lakini hakuweza kufika nadhani kwa sababu ya ratiba zake nyingi. Hii inaongea kitu kikubwa sana kwenye muziki, inamaanisha tayari wanamjua, wanatujua. So zile rumors za kwamba anaenda kuongea kitu gani, nani anamfahamu, hizo zife kwa hii interview ambayo imetoka kuzungumzwa hapa. Lakini kitu kingine CIARA kwenye hiyo interview vingi maisha yake, sijui kama umenielewa. Anasema, namnukuu hapa, akasema "I'm just so happy and I feel great to me on this project." Ana furaha, anajihisi mtu ambaye anafanya ukuaji mwingine kwenye muziki wake. It's not
Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.